Watu wana misiba, watu wana mateso. Ukitaka kujua, sikiliza nikwambie, yuko mwanamke mmoja, sema eh. Huyu mwanamke yeye alikuwa na mume wake, na alipomtazama akaona mke wake hana utulivu, ni mchepukaji, anachepuka. Akachunguza anataka nini, mume wake anayataka matikiti makubwa. Akasema kazi ndogo, kama huyu bwana anataka matikiti makubwa, basi ngoja iko artificial, naweza nikafanya hapa kila aina ya kujiongeza. Akaenda kwa watu wanaosemekana wanaweza kufanya wanayoyafanya, kumbe wasijue wanaliwa tu. Yule mwanamke akaenda, yule bwana akamwambia, ha, kazi yako ndogo tu mama, unayataka hayo ili ndio mtulize mume wako. Sikiliza, kitakachotuliza ndoa yako, kitakachotuliza ndoa yako ni yule anayesema usiwe na msiba wako tena. Huyo ndio peke yake. Uwe na matikiti, uwe frati kama mbao, uwe sijui namba 9, sijui namba 8, vyovyote vile, Yesu akikupaka mafuta hakuna atakaye kudharau yeyote. Sema amen. Unajua kuna wakati mwingine, na haya ni mambo ya kweli, wanawake sema mm-hmm. Mara nyingi hamjiamini mlio wengi. Sasa mimi nguo haijakaa ila mwenzetu hapa ndio una shepu. Kwani shepu maana yake nini? Shepu ni lugha ya kigeni inayomaanisha nini? Hebu sema inamaanisha nini shepu? Sema amina, sema amina. Wewe msomi, shepu maana yake nini? Eh? Yule sema maumbile, huyu umbo. Haya sasa wasomi wetu hawa. Ehe. Haya, nakuja nawe kwa mwingine, msomi mwingine. Shepu maana yake umbo. Haya, wanaosema umbo mikono juu. Wanaosema umbile. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nataka nikwambie kabisa, vile Mungu alivyokuumba alikuwa na maana yake. Wewe ni wa thamani vile ulivyo, hiyo ndiyo maana yake. Ni madhaifu ya kibinadamu tu. Inafika mahali unaona kama vile ulikosewa. Mungu hajawahi kumkosea mtu. Mungu hajawahi kumkosea mtu. Nataka nikwambie, hata utembee namna hii Mungu hajakukosea. Hata utembee namna hii Mungu hajakukosea. Hata utembee namna ile Mungu hajakukosea. Vile ulivyoumbwa Mungu amefanya sawa sawa kazi yake. Yule mwanamke akaona hapana, ngoja nikimbie. Bi bwana nikamdanganya, nikasema kazi ndogo, nenda kachochee maji, weka moto, weka maji kwenye chungu, maji yachemke kama vile ya kunyonyolea kuku. Na baada ya hapo iko dawa hii nakupa, utatia mle ndani. Ukishaweka utaenda utakaa.
Lazima ungue.
Akaenda naye akakaa.
Alikipata moto.
Baada ya kuinuka sasa, ili sasa ndio ikaharibika mara tatu yake. Mambo yameharibika. Badala ya anachokitaka sasa akapata hasara mara zaidi yake. Staili ya kukaa haipo tena, maana ameharibu makalio. Kwa hiyo ikabidi sasa ni kulala tu kifudifudi, hana namna. Na kuambia wakati huo anaendelea kuhangaika, wakabidi wamnusuru, wakakimbiza hospitali. Siku moja mimi nakwenda kufanya operation ya kuombea wagonjwa, naingia hospitali. Nesi moja alikuwa ni hospitali ya hawa Wakatoliki, anasema tena kwa nini ya kizungu, anasema samahani mchungaji, usiangalie huko tafadhali.
Tafadhali, yani alikuwa anakataza wasiangalie, maana sasa nguo hakuna. Maana yake ni kwamba ni upofu. Wamemweka kwenye kitanda tena peupe tu. Basi nikapita nikaendelea kuhudumia wengine, lakini ngozi hii ya Kiafrika unasema usiangalie. Maana yake nini usiangalie? Ameficha nini huko? Sema amina kwa jina la Bwana. Usiangalie, usiangalie, kuna nini walichoficha huko?